Subjects inawapa tiketi ya moja kwa moja kuweza kuingia katika hizi fani. Wanapomaliza form 4 wanakwenda form 5 na form 6, wanaweza wakaenda kusoma mambo ya PCM, PGM na masomo mengine ambayo yanaweza yakawa alau wao kuja kufanya hizi kozi. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio yanaweza yakakupa hiyo criteria ya wewe kuqualify kuweza kuwa mbunifu majengo au architect. Kwa nini unasoma science peke yake? Kubuni lile jengo linahitaji science kwa sababu wale wanaosoma soma fizikia kuna vitu vinaitwa force. Namna gani jengo jingine litabebwa juu na jingine na jingine na jingine. Wakati wa ubunifu huu unapofanyika, architect anakuwa anasaidiwa na watu kadha wa kadha, wakiwemo wahandisi. Wangapi wanawafahamu wahandisi? Engineers. Alishawahi kusikia engineers nani? Engineer tunawafahamu. Yeah.
Kwanza nichukue nafasi hii, jina langu naitwa Mwalimu Abdalla Mpanda, ni mkuu wa shule ya Kenton High School Tabata inayomilikiwa na St. Mary's. Kwa kweli leo nimefurahi sana kupata ujio wa taasisi ya serikali ambayo wao ni kitengo cha Quantity Surveyor and mambo ya land evaluation, mambo ya tathmini ya majengo na mambo ya na taratibu nzima za ujenzi. Kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba taasisi kubwa kama hii kuja kuongea na vijana wa form 1, form 2, form 3, hasa kuwapa elimu kwamba wao wanaposoma huko mbele, wengine huwa wanajiuliza katika machaguo au choice, achague nini cha kusoma. Mwingine akafikiria akasomee mambo secretary, mwingine asomee pengine asomee computer, mwingine anafikiria asomee pengine mambo ya medicine au madawa, mwingine anafikiria asomee mambo ya fundi seremala, mwingine anafikiria aende form 5, form 6 aende chuo kikuu, anafikiria asomee ualimu ndio chaguo lake. Kumbe katika taasisi za serikali kumbe wanaweza wakaja mashuleni wakaanza kuwaongea na vijana na vijana wakasisimka, wakawa na ndoto kwamba mimi nikiingia form 5, form 6 na hasa kama nachukua science, kumbe nakuwa na nafasi kubwa ya kuchagua kozi mbalimbali. Mfano kama kozi hii ya mambo ya ujenzi, sisi tunaona majengo ni marefu tu, marefu mengine mafupi, lakini tunaona kwamba sehemu zingine majengo yanakuwa yako tofauti tofauti kulingana na maeneo fulani. Kumbe wataalamu wao wenyewe wanakuwa wanajua majengo gani yajengwe sehemu gani kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi nashauri taasisi mbalimbali za serikali zirudi mashuleni kwa ajili ya kuwa inspire au kuwafahamisha wanafunzi waweze kujua namna gani ya kuchagua kozi nzuri zaidi. Mfano mtu akimaliza form 6 kuna fomu za chuo kikuu au hata form 4 kuna kozi mbalimbali za kwenda kusoma vyuo vya kati na vyuo vya juu. Mtu anakuwa hajui kwamba nikienda mfano kusomea survey, land survey, mambo ya ardhi ndio nini kitu? Kumbe kuna kozi nyingi za ardhi ambazo zinasaidia kuweza kumfanya mwanafunzi akisoma anaweza kusaidia taifa letu. Kama tulivyoambiwa, mfano watu wa mambo ya ardhi hawazidi watu waliosajiliwa kwenye bodi ya mambo ya ardhi na uthamini wa majengo hawazidi 2500. Na Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60. Kumbe Tanzania tuna kitu kinaitwa scarcity of workers. Matokeo inaweza ikaleta madhara kutafuta watu wengine wajenzi ambao kutoka nje ambao pengine sio waaminifu wakajengea majengo ambao sio imara. Kumbe tungeweza kuandaa vijana wetu tukawafahamisha wakiwa mashuleni, wakawa wanajua kozi mbalimbali na umuhimu wake, wakajaza. Matokeo tukapata Watanzania wazalendo watakaoweza kusimamia taifa letu katika kujaza nafasi mbalimbali.
Majina naitwa Asia Shabani Chimsi, ni mwanafunzi wa shule ya Kenton High School hapa Tabata, Bima, Tabata Magengeni. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, form 3A inamaanisha. Ni kweli kuna wageni wametutembelea, wametupa mafunzo, na katika utandawazi wa sasa ambao tunao, inabidi katika utandawazi sasa hivi ambao tunao, yani kombi ambayo huwa ina fani nyingi ni kombi ya sayansi sana. Alafu kombi ambayo ina faida ni kombi ya sayansi. Ndio maana mwalimu wetu mkuu akaona tu awaite hawa waje kutupa elimu bora ambao kuhusu majengo, kuhusu ndio maana kuhusu majengo, kuhusu majengo, kuhusu namna majengo yanavyosimama, ni kwa nini yanasimama, ni vyanzo gani vinavyofanya mpaka yasimame. Unaona magorofa yako juu, mtu hawezi kajua kama kimfano huko Tukuyu au wapi, hawezi akajua kwa nini hili jengo limesimama. Ili ujue hili jengo limesimama, lazima mwanafunzi au mtu asiyojua apewe elimu Na aelewe ni kwa sababu gani imesimama. Ndio maana namshukuru mwalimu wetu mkuu kwa kutufanyia surprise hii aliyotufanyia.